Ahmed Hassan, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Tangu wiki iliyopita mzee wangu, shughuli zimekuwa nyingi, shughuli zimekuwa nyingi na tunaelekea pia kwenye mwezi wa ratiba ngumu.
Sawa sawa kabisa,
Mwezi wa 8 ratiba ngumu sana ilikuwa ni chani labda na pre-season.
ndio.
Lakini huu ndio mwezi ambao unakuja, tunasema ubize kuanzia timu ya taifa, vilabu vyetu barani Afrika, lakini pia unajua ligi ndizo zinakwenda kuanza.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo tuko sawa na tumejipanga kwa nguvu kuhakikisha kile kinachotokea kabla, wakati na baada ya michezo mbalimbali ndani ya Nakivona tutaendelea
Tuanze kwenye swali kubwa sana. Kumekuwa na kizungumkuti suala la mchezo wa ngao ya jamii.
yeah.
Inafahamika duniani kote, mechi ya ngao ya jamii ndiyo mechi ambayo huwa inafungua ligi rasmi duniani, lakini hapa nyumbani kumekuwa kuna vuta ni kuvute, na sana sana imeibuka kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Yeah.
Shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeweka hadharani tarehe rasmi ya mchezo wa ngao ya jamii ikitajwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 ndiyo itatajwa kwamba imetajwa kwamba ndiyo siku ambayo utachezwa mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu wa 2025 26.
Yeah. Yeah.
Lakini kama umepitapita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii unaona kama vile kumekuwa kuna vuta ni kuvute. Simba Sports Club wataanza kampeni yao ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya timu ya Gaborone United ya pale Botswana.
Yeah. Yeah.
Mechi yao itapigwa tarehe 20 ya mwezi wa 9 2025. Zitakuwa ni siku 4 tu kutoka kwenye siku ambayo Simba Sports Club watacheza mchezo wa ngao ya jamii, jambo ambalo limeonekana kuibua maswali na mijadala mingi sana kwenye majukwaa na magrupu mbalimbali ya mitandao ya kijamii.
Yeah. Yeah.
Lakini kama haitoshi, Young Africans wao wataanza mchezo wao kwa maana ya safari yao dhidi ya timu kutoka
Angola, Wiliete Sportive Benguela.
yes, Wiliete Sportive.
Yeah.
Mchezo huu utapigwa tarehe 21, manake ni siku moja tu baada ya Simba Sports Club kucheza mechi yao ya kwanza.
Yes. Yeah.
Jambo hili lilionekana kuibua mijadala na minong'ono mikubwa sana Galistan Moro, sijui kama umesikia.
Kabisa. Yes, of course. Kama mtembeaji mzuri kwenye mitandao ya kijamii, wewe unapaita mkondoni.
Ndio. Mkondoni,
Ehe. Na pia kama mdau wa karibu zaidi wa sports, lazima uwe umefuatilia na umefahamu kinachoendelea.
ndio kabisa,
Ilianza tu kama tetesi kutoka kwa baadhi ya waandishi kwenye peji zao, lakini baadaye bahati nzuri wanaohusika na kuzisemea hizi timu hasa wasemaji wa vilabu Ahmed Ali, Ali Kamwe kwa upande wa Young Africans, kila mmoja alikuja akatoa kile ambacho anakiamini.
ndio ndio, kwa upande wa Simba kabisa.
Na wao kumbuka, sio watoa maamuzi, wao ni wanaotuletea taarifa ambazo zimeshapikwa ndani ya idara tofauti tofauti. Sasa peleka msimamo wetu ni huu.
Manake akisema Ahmed Ali na akisema Ali Kamwe, taasisi ndio zimesema.
Yes. Yes. Taasisi zimesema yes, manake tunasema tiki imewekwa kwenye karatasi, bwana nenda, tumejiridhisha.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kuna wakati inawezekana pia yakawa pia ni mawazo pia ya mtu binafsi, lakini ndo ndani ya taasisi.
Sawa sawa.
Unajua Ahmed, ukitazama unaweza ukaangalia labda mtiririko wa ratiba ulivyo, alafu ndo ukaibuka na maswali, ukaona je, kuna hoja nyuma yake, japokuwa bado hakuna official taarifa rasmi ambayo imethibitisha kwamba kuna klabu imegomea ama ina mpango wa kugomea.
Ndio. Sawa sawa.
Bado hii imebakia kuwa ina hang, ni tetesi.
Ni tetesi au tuseme penyenye.
Ni penyenye katika ubora wako.
Bado ni penyenye
Yes, bado imebakia kuwa ni tetesi kwa sababu huwa tunasema jambo la mwisho linakuja kwenye ile taarifa kwa umma.
kabisa kabisa. Taarifa kwa umma
Bwana klabu ABCD imepitia si ratiba na kadhalika, imekubaliana ABC, hivyo itatekeleza haya haya na haya. Sasa ratiba kikweli imebana na inawezekana chani imekuwa sababu, na ninaamini vilabu vilikuwa vinafahamu kwamba kwa kuwa na chani kwenye mwezi wa 8 mzima kuanzia Agosti 2 mpaka 30 kuna ratiba fulani zitapaswa kufanyiwa mabadiliko.
kabisa,
Kwa mfano Simba Day mara nyingi waga ni tarehe 8 mwezi wa 8, sikukuu ya wakulima, sivyo?
ndio.
Yanga wiki ya mwananchi inakuwaga na fluctuate, inabadilika badilika kulingana na ratiba za michezo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama tarehe 8 mwezi wa 8 tayari CHAN ilikuwa inafanyika, ndio maana Simba wakaenda tarehe 10 mwezi wa 9, Young Africans siku mbili mbele tarehe 12 mwezi wa 9. Lakini hapo ukumbuke kabla ya hizo tarehe kuna mechi za timu ya taifa, si ya Tanzania tu.
Kabisa.
Ukumbuke timu Simba na Yanga zina wachezaji kutoka mataifa tofauti tofauti.
Kabisa.
Pale Zimbabwe wanamuita Dube mara kwa mara, Kenya wanamuita Duke Abuya, kina Mudathiri national team ya Tanzania mara kwa mara wanaitwa, sio? Djigui Diarra ndo golikipa wa timu ya taifa ya Mali na anaitwa na anaanza kwenye kikosi, sio? Utakwenda Simba, Musa Papa Kamara Guinea ndio Guinea 1, goalkeeper namba 1 ya Guinea, Syli National, sio?
Golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Ghana.
Kina Kapombe hao watahitajika kwenye national team ya Tanzania. Unazungumza kina Kibu na kadhalika. Kwa hiyo utaona timu zote mbili bado zitakuwa zina mchango wa wachezaji wao kwenye hizi mechi za kufuzu kombe la dunia.
Kabisa.
Hapo ni Septemba mwanzoni tu tarehe 5 5 pale mpaka tarehe 10.
Ambayo Stars itakuwa na mechi mbili.
Very sure.
Watacheza na Congo, yes, na Niger.
Brazzaville na Niger. Umeona? Kwa hiyo utaona bado baada ya CHAN tayari management za teams zilikuwa zinafahamu kutakuwa kuna michezo ya kufuzu World Cup. Baada ya pale utakuwa tena compile kikosi kilichotoka pre-season kiende kwenye matamasha yenu ya utambulisho wa wachezaji na utambulisho wa benchi la ufundi na kuona msimu wenu mnauanzaje. Sivyo? Sasa Simba anacheza mechi tarehe 20 dhidi ya Gaborone. Kwa ilivyo taratibu na kanuni zilivyo za FIFA duniani, wanasema mchezo mmoja na mchezo mwingine inapaswa kutofautishwa kwa masaa 72. Yaani kati ya mchezo mmoja mgumu wa kimashindano na mchezo mwingine masaa 72 ni wastani wa siku 3. Hii huwa tunasema kutoka kwenye kick-off iliyopita mpaka kick-off ijayo.
Yeah.
Yaani kutoka saa 10 ya Jumatatu tukutane saa 10 ya Alhamisi, siku 3 zitimie. Sivyo? Kwa hiyo hapo pia ukumbuke huwa inazungumzwa pia hata safari. Ikishakuwa tu mna safari, inawezekana ikawa siku 4 mpaka siku 5. Yes, Simba anacheza tarehe 10 kwa maana ile tamasha lao. Ukisema mpaka tarehe 16 ambao ndio mchezo wa ngao kwa mujibu wa TFF na bodi ya ligi, unaongelea ni wastani wa siku 6 zinatosha kabisa kwa mapumziko kutoka Simba Day mpaka mchezo wa ngao. Ambao ngao sio lazima useme ni mchezo wa kiushindani, inakuwa ni ceremonial game ambao ni siku tu watu wanaenjoy, wanasherehekea.
Lakini timu ambazo zinahusisha watani wa jadi ndio changamoto inapokuja.
Ni sawa?
Timu ambazo zinahusisha Simba na Yanga.
Yeah, kabisa. Kwa maana ya wiki zao za matamasha huwa ni kweli lazima ucheze kwenye intensity kwa sababu mwenzako pia anakutazama kwenye tamasha lako.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa hiyo unatakiwa ucheze kwenye intensity. Lakini hatumaanishi kwamba hiyo huwa inawapelekea players wacheze kama wanacheza mechi za kiushindani.
Ndio.
Kwa sababu ukitazama Ahmedi, namna ambavyo utacheza mchezo wa Simba Day, huwa unakuta kuna wakati mwalimu anafanya mabadiliko ya kikosi cha dakika 45 chote kinaweza kikawa kimetolewa nje kikaingia kikosi kingine tena second half, sio?
Ndio.
Lakini huwezi kwenda kucheza mechi ya mashindano ufanye mabadiliko haya. Kwanza kanuni za mashindano hazitaweza kuruhusu.
Kwa muktadha huo sasa, Unataka kuiambia jamii kwamba iwe isiwe, ngao ya jamii lazima ichezwe, kwa sababu tarehe 16 ndio ratiba ya bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania imeweka.
Yes. Kabisa.
Baada ya hapo kuna siku 3 za Simba kusafiri kuitafuta Botswana, lakini kuna siku 4 kwa Young Africans nao kusafiri kwenda Angola.
Kwenda Angola.
Unataka kusemaje?
Of course, mimi na unajua kuna factors kama mbili za muhimu. Factor ya kwanza ya kiuchumi. Je, swali la kwanza, hivi vilabu haviko stable kiasi hicho? Hasa hiyo inayozungumzwa kwamba inawezekana ratiba ikawabana Simba.
Ndio.
Stability inayoizungumza ya kiuchumi, tunazungumza timu haiwezi kuwa na facility za kuwatosha kufika kwenye kituo husika? Jibu ni hapana.
Ndio.
Timu ina uwezo mkubwa. Simba ilipofikia leo ina uwezo wa kukodi hata ndege binafsi. Si unaweza ukasema labda sababu ni mzunguko wa safari, ili uende Botswana lazima uzunguke, sio Afrika Kusini, sio ubadilishe ndege, sio mpande imeshuka. Bado Ni klabu ambayo imeshafikia kwenye matawi ya kuweza kuondoka na ndege binafsi na kurudi na ndege binafsi kama ambavyo imekuwa ikifanya. Kwa hiyo siamini kwenye eneo la kiuchumi hasa safari kwamba itakuwa ni kesi ya msingi. Lakini fakta ya pili, inawezekana ukawa ni mchezo mgumu na wa mapema umekuja, alafu mwalimu labda anaona bwana, mbona hii hali ya kikosi bado haijaniridhisha, of which sitaki kuiamini kama ni sababu ya msingi. Ndio maana nakuja hapo. Imagine Young Africans wao wana siku ya mwananchi Septemba 12 na watatakiwa wacheze ngao Septemba 16. Maana yake ni kwamba wana siku chache kutoka kwenye siku ya mwananchi kwenda kwenye mchezo wa ngao, si ndio?
Ndio.
Kama ni hivyo na wao wako tayari kwenda kucheza mchezo, binafsi bado ninakubaliana na ustaarabu kwamba ikiwezekana, kama hakuna kipengele chochote cha muhimu, mechi inapaswa kuchezwa.
Sawa sawa.
Mechi inapaswa kuchezwa kwa sababu ina vitu vingi nyuma yake ambavyo vinaifanya mechi kuwa na umuhimu. Kwanza ndio inaita curtain raiser ndio ufunguzi wa pazia la ligi yoyote.
kabisa, Ni ufunguzi wa pazia la ligi yoyote duniani.
Lakini namba mbili, hii ni mechi ya hisani.
Ndio.
Mara nyingi inawagusa jamii hasa ya watu ambao hawajiwezi kwenye mambo mengi na wanahitaji msaada. Na ndio maana yale mapato huwa labda inachaguliwa itapelekwa kwenye hospitali fulani, labda kituo fulani cha kulea watoto yatima.
Ndio.
Labda itakiwa ipelekwe kwenye mradi fulani wa kulea na kutunza watu fulani wenye uhitaji, labda ni kwa ajili ya ugonjwa fulani ambao umekuwa ni sugu sana kwa watoto, kwa hiyo unapelekwa kwenye hospitali hizo. Labda ni kwa ajili ya watu fulani ambao wamekuwa na majanga. Si kuna wakati unakuta kabla ya mchezo labda limetokea janga, Mungu atuepushe mbali. Sasa
Kwa mtazamo wako, unahisi ratiba ya ngao ya jamii imekaa vizuri na haiwezi kuathiri chochote kwa timu zetu mbili ambazo zinashiriki mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika?
Kwa uchumi wao, kwa maandalizi yao, kwa upana wa vikosi vyao na ukubwa wa mabenchi yao ya ufundi, management zao, haipaswi kuwa ni mjadala.
Ndio.